Hapa nimesikia mshabiki wa Yanga kaongea sana, katamba sana, kaongea sana. Sasa hivi tende kwa upande wa Simba. Eh? Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Nani jina lako nani?
Anaitwa Manywele.
Manywele. Natokea Yombo au wapi?
Natokea Yombo.
Yombo Kaliboa, si ndio? Vipi mwanangu kuhusu mechi ya Yanga na Simba tarehe 8?
Mechi ngumu, ila mechi ngumu, ila kwa upande wetu ni mechi nyepesi sana. Mwananchi tunamuua.
Kweli?
Tunamuua mwananchi anakufa.
Kivipi yani? Wewe vipi yani? Wewe vipi yani?
Kikosi chetu kizuri. Kikosi chetu kizuri. Tuna mshambuliaji pale kashatuma salamu jana.
Ndio.
Steve Desse Mukwala kapiga triki. Kashatuma salamu.
Ndio.
Tarehe 8 kufanya vizuri zaidi.
Hawajiamini?
Anajiamini vizuri. Kikosi tunacho.
Huko na Dube.
Dube kitu gani? Kwani mechi iliyopita kafanya nini Dube?
Dube katika nini?
Kafanya nini mechi iliyopita?
Mechi kibao nyuma kwa kibao.
Sisi alifanya nini mechi iliyopita wakati yuko Yanga? Kafanya nini? Katufunga?
Hajafunga.
Hajatufunga Dube.
Ana Aziz Ki na Max Nzengeli.
Aziz Ki wanaye, Max wanaye. Lakini mechi ya mwisho.
Ndio.
Mechi ya mwisho ilikuwa yetu ile. Sema tu makosa ya refa nini tukapoteza pointi tatu.
Sasa wewe sitaki huko. Wewe huko sitaki.
Huko ni haki yetu. Penalti mbili pale kipa kwenye box. Refa anaosha.
Hata wao pia wanasema nyekundu ya Hamza pia alimshika Dube.
Sasa ndio
Lakini waongee Yanga watu Yanga waongei.
Kwa ndio walibidi waongee. Sasa washaongea kwa sababu walishashindwa, tungewafunga.
Angeongea.
Wangeongea, tungewafunga wangeongea. Kwa hiyo wanawake kidogo kuongea kwa sababu walishatufunga.
Vipi unaonaje Mukwala, Steve Mukwala? Jana mimi kati
Analeta utata, yule analeta utata. Kwa sababu gani? Tuna mshambuliaji wetu nani? Ateba.
Ateba.
Anafanya vizuri.
Ndio.
Kwa benchi, ndio Mukwala kafika jana, kapiga hat-trick.
ndio
Sasa pale kocha anapata kipengele, amwanzishe wapi?
Wewe kama wewe na kwa Ateba na kwa Mukwala na uchukua nani?
Kwa game ya Yanga kwa sababu Yanga tunautaka. Nataka kucheza na Yanga.
Nikisudia mmoja.
Double striker.
Double striker.
Napiga double striker.
Nipige kosa hapo. Mukwala.
Mukwala anakaa Ateba. Pembeni huku tunamweka Mpanzu.
Ndio.
Kibu tunaweza kumpumzisha kidogo.
Yaani Kibu. Yaani Kibu akae benchi.
Na sababu ya kumpumzisha kwa sababu gani? Nikwambie sababu ya kumpumzisha Kibu.
Ndio.
Kibu utampumzisha kwa sababu gani? Mechi nyingi za dabi Kibu amalizage anaumia. Umeelewa? Akishaanza kwenye dakika 60 70 anachezea alafu anaumia. Kwa hiyo utamuingiza kipindi cha pili.
Wanasema Kibu ndo ana pepo kwenye dabi.
Ana upepo sawa, sawa ana upepo. Ila kwenye dabi zote unakuta dabi zingine unafungwa 2-1, 5.
pigwa 5,
Kibu ya kwake haina faida, goli lake moja haina faida. Kwa hiyo hapo tumeweka benchi tutachezesha na Busweka.
Ndio.
Fresh inafaa. Au unaonaje?
Unajiamini, unajiamini. Mimi sina kusema, mimi sina kusema. Yeye nasikia Kamala hata kuwepo Kamala, Chefondo.